Ehe, swaiba yangu ALLY Kamwe mwanangu mpendwa, naomba tarehe 20 uje uangalie ALLY Ahly anavyokufa. Wewe unanialikaga hivyo nakuja, na mimi nakualika uje umuone ALLY Ahly anavyokufa. Na kuomba mwanangu uje, tiketi nitakukatia. ALLY Ahly
ALLY Ahly anatoka atoki.
Kwa hapa kwetu hatoki.
Kwa kuwa umesema atoki, sasa ndo tunaanza mazungumzo hapo hapo. Ukiacha maiki zangu unaona hapa katikati mama umeweka kabisa stika, hiyo stika imeandikwa kabisa African Football League Simba dhidi ya ALLY Ahly tarehe 20 Ijumaa. Kwako kama mshabiki wa Simba, mwanamama kabisa, umejiandaaje kuelekea siku ya Ijumaa?
Yaani mimi kujiandaa kwangu kwanza hata hiyo siku ya Alhamisi hiyo sijui kama nitalala usiku.
Ulali?
Sitolala kwa kweli.
Utalinda uwanja au?
Yaani sitolala pale ndani kwa ajili ya kuamka saa 12 mimi nifike Taifa.
12 utakao Taifa.
Yaani mapema sana hata chai sinywi nifike Taifa.
Acha we. Sasa mama yangu, wale Waarabu mmewahi kuwafunga lakini mjawahi kuwatoa. Safari hii unaiona Simba yako ya Robertinho inaweza kumtoa kabisa Mwarabu, ikamfunga na kumtoa.
Ndio maana nimesemaje? Yaani mimi kuongea kwangu naongeaje kwamba kwa wale hali hali wale si wanakuja Ijumaa tupo nao. Kwa mimi ninavyoona timu yangu wale tunawatoa tu.
Dar es Salaam mnafunga ngapi kwa ukubwa wako wa umri, nywele nyeupe hizo? Wanakufa ngapi wale?
Huku wale yani piga piga kabisa, mimi nataka wale wanakufa tatu.
Tatu ngapi? Bila sufuri.
Tatu kavu tu.
Tatu kavu.
Hatuwapi nafasi hata kutupiga goli moja.
Chips hiyo haina mayai, si ndio?
Kavu kavu tu tena ile iliyoungua ile.
Iliyoungua ile. Alafu mkienda Arabuni inakuwaje?
Tunawagonga mbili.
Mnagonga mbili. Mnakuwa mmekwenda zenu mbele ya safari. Sasa hivi Simba mashabiki hamna raha na Simba yenu kweli?
Hatuna nini?
Hamna raha, mnashinda kina mfurahi mpira wenu.
Kwa nini tusiwe na raha?
Si watu wanasema kama mna nyinyi bwana Simba safari hii haina furaha.
Sio kweli, hawana furaha wao.
Ukweli ni upi?
Hawana furaha wao, lakini sisi tuna furaha kubwa tu. Tena ndefu. Si unaona tunavyosagalika hivi, yani tuna furaha.
Hapa mnafanyaje?
Tunavyosagaruka hivi, kucheza.
Kusagaluka ndo kukoje hivi? Yaani kuyarudi. Ndo kusagaruka. Mama nakubali, msamiati mpya nimechukua huo. Sasa tumesikia mwana Kramu amerudi kwenye timu, amepona. Alikuwa na majeraha kidogo. Mchezaji wenu mpya ambaye alikuwa hajacheza hata mechi moja. Unaiona wapi Simba ndani ya Kramu sasa?
Mimi Simba ninavyoiona kama ninavyokuambia ni kwamba Simba mimi mwenyewe nina furaha kwanza ya watoto wale. Wale watoto wote walikuwa na matatizo, majeruhi, sijui nini. Kwa siku ya Ijumaa wote wamerudi. Kwa hiyo kama wamerudi ndio maana nakwambiaje nina furaha na ndio maana najiamini nakwambiaje tunawapiga tatu kwa sababu wanangu wote wapo.
Wote wamerudi.
Wote wapo.
Wenzenu wale upande wa pili klabu ya Yanga wanapiga piga vita kidogo.
Sisi wale
Mara wanasema mashindano haya mchongo. Mashindano gani haya? Ni majaribio tu. Mashindano yenyewe ni mpaka mwakani ambao wao watakuwepo.
Sisi tunasemaje? Wale kusema wamezoea, ndio maana tunaimbaga hivi. Tulizani wana, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana. Kwa hiyo sisi wale tunajua wanaongea ongea sana.
Wale wasichana Watangazaji
Si kwenye vikao wanaongea ongea tu.
wanaongea sana.
Kuongea kazi yao, sisi hawajatusikia hata siku moja tunawazungumzia. Lakini wao wana pressure kweli na sisi kutuzungumzia zungumzia maneno mabaya. Tukicheza mpira wetu waseme mara goli hili la mchongo, mara goli hili sio, mara refa kapendelea. Lakini sisi tunawaangalia tu kwa sababu sisi mpira tunaucheza na unaonekana. Lakini wenzetu upande wa pili mpira ukichezeka sisi tukishakuwa tumeshinda, basi wanakuwa wanaumia sana na maneno mengi sana.
Wanaumia sana.
Na maneno mengi sana.
Kule tunapokaa sisi Magomeni, Manzese, si na maeneo mengine, kuna utamaduni wa kawaida mamangu. Kukiwa kuna sherehe tunaalikana. Tarehe 20 mna sherehe Simba, walikeni basi watani zenu wa jadi waje na nyinyi waje washuhudie.
Sisi tumeambiaje, hatujawakataza.
Si mnasema iwahusu nyinyi, sio nyinyi.
Kule uwanjani waje waangalie tunavyomuua yule Mwarabu. Tumewaruhusu waje wakate tiketi waingie ndani. Kwenye sherehe zetu hizi ndo hatuwaruhusu.
Ila uwanjani waje.
Waje tuangalie.
Waje wajifunze namna kumfunga Mwarabu, si ndio?
Waangalie jinsi tunavyopiga ball na kumfunga huyo ALLY Ahly.
Maana wanaye klabu bingwa Mwarabu huyo huyo wanaye huyo huyo wenzenu.
Ndio maana tukasemaje waje wachukue mazoezi ya kuangalia wakubwa wanafungwa vipi.
Okay. Haya we. Yaani konkone je kumwangalia Baleke namna kumfunga Mwarabu. Si ndo maana yako hiyo?
Ndo maana yake.
Ongea na ALLY Kamwe kidogo. Mualike tarehe 20.
Ehe, swaiba yangu ALLY Kamwe mwanangu mpendwa. Naomba tarehe 20 uje uangalie Ali Ali anapokufa. Wewe unanialikaga hivyo unakuja. Na mimi nakualika uje. Uje umuone Ali Ali anavyokufa. Na kuomba mwanangu uje, tiketi nitakukatia.
Asante sana. ALLY Kamwe, ujumbe wako huu. Tiketi VIP.
Tiketi nitamkatia. VIP namuweka.
Toba toba toba. 40 hiyo.
Namkatia.
Na jezi juu.
Nitampa jezi mpya ya Ali Ali.
Asante mama.
Haya, asante.
Na watuma Lokoma TV na wengine wote, nendeni mkawaambie haiwahusu.
Hizi wanapiga mpaka rangi hizi.
Nasema hivi, haiwahusu. Kama wanapinga rangi, nenda wakaambie nao waondoe katika rangi yao. Bega la kushoto kuna rangi imewekwa. Wewe uoni? Watafute. Brother, unaweza ukatafuta maneno mengi ukajua yanakusaidia, kumbe yanakuporomosha. Wakati Simba mwekezaji wetu Mohamed Dewji almaarufu Mo aliposema kwamba nataka kufanya Simba ndani ya miaka 5 kuwa klabu bora, walizania analeta propaganda. Hapa tulikofika si kwa sababu tumeruka. Mipango ambayo iliyowekwa na management ya Simba imetufikisha hapa. Afrika nzima zinapotafutwa timu 8, Simba Sports imo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa leo unakuja kulalamika nini?
Wao kwa nafasi ya tatu wamesema viwango vilivyotoka juzi kati hapa.
Kama wao wako nafasi ya tatu, basi alhamdulillah watashiriki tarehe 20, tarehe 25 watacheza wao, si ndio?
Na nani sasa?
Sasa si wewe umesema nao watatu, sasa unaniuliza mimi?
Wanacheza.
Wewe ndio umesema wao wako kwenye.
Wao ndio wanasema wako nafasi ya tatu, hujasikia haya?
Sasa kama wao wanasema mimi niwakatalie sio ya tatu, waseme hata ya kwanza. Lakini ukweli uko hivi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari tusaidieni. Nendeni mkawaambie ukubwa wa Simba. Nendeni mkawaambie ubora wa Simba. Nendeni mkamwambie target za Simba. Hatukufika kwa bahati mbaya brother Isike. Tumefika kwa mipangilio na madhubuti chini ya Jemedari Salum Abdalla Try Again, mwenyekiti wa bodi, chini ya mwenyekiti wa klabu Mzee Murtaza Mangungu. Management nzima ya Simba imekaa kuona namna ambavyo Simba itafikaje. Leo serikali ya Mama Samia Suluhu inatoa pesa walipa kodi zaidi ya bilioni 32 wanawekeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ya mashindano ya Super Cup. Tunamleta rais wa FIFA, maana yake anatawala mpira dunia mzima. Tunamleta rais wa Afrika anatawala mpira. Ni sehemu ndogo. Na taarifa yako nikupe, mkurugenzi wa michezo wa FIFA duniani Arsene Wenger anakuja. Mkurugenzi wa michezo wa FIFA Arsene Wenger anakuja. Sio mashindano madogo, mashindano makubwa, zinashiriki timu kubwa. Ndani ya timu kubwa Simba Sports imo.
Sasa Kisugu, hebu
Mtume message gani? Maana viongozi wote wakubwa wanafika. Message gani mnataka kuituma kwa dunia?
Amoja, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba kuona leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa moja ya kioo kikubwa katika swala la football. Unapopokea